Karibu, naitwa Johannes John. Najua hapa duniani watu wengi huwa wana imani nyingi na tofauti kabisa, lakini asilimia kubwa ya watu huwa wana imani kwamba wao maisha ni magumu, wao hawatoweza kufanikiwa, wao hawatoweza kupiga hatua na hawatakuwa watu bora ambao watafanya mambo makubwa na ya thamani hapa duniani. Inawezekana wengine wana imani kwamba wakivaa ngozi fulani ya bandia basi wataweza kuwavuta watu kwenye maisha yao, lakini baada tu ya kuvaa ile ngozi ambayo sio uhalisia wa maisha yao, wamekuja kuwavuta watu ambao sio sahihi, wamekuja kuwavuta watu ambao wamekuja kuumiza maisha yao, wamekuja kuvuta watu na hasara kubwa ambazo mpaka sasa hivi wanazijutia. Kumbe kwenye maisha, tengeneza namna ya kuwa wewe kama wewe. Tengeneza mazingira ya kujenga imani hizi nane, na hizi imani nane ukizijenga kwenye maisha yako, na kupa uhakika ukianza kuziishi utaishi maisha yoyote unayoyahitaji hapa duniani. Unataka kuwa rais, unaweza ukawa rais. Unataka kuwa waziri, unaweza kuwa mbunge, unataka kuwa mwanasiasa mkubwa, unataka kuwa mtu maarufu duniani, utaweza kuwa mtu yeyote unayehitaji ukiweza kujenga hizi imani nane. Hizi imani nane ni hizipi? Naitwa Johannes John. Karibu kama huja subscribe kwenye channel hii, na kuomba subscribe, like, share na comment, na kupa uhakika maisha yako yatabadilika. Utazidi kuongeza thamani ya maisha yako kila siku, na hakika hutojutia kuwa mwanadarasa wa darasa linaloendelea kila siku ya Mungu. Twende moja kwa moja kwenye video ya leo. Leo tuna imani kuu nane ambazo ukizifanyia kazi na kupa uhakika leo leo ukaanza kuzifanyia kazi moja baada ya nyingine, na kupa wiki moja, mwezi mmoja au mwaka kuja kuisha, utakuwa wewe siyo yule, bali utakuwa na viwango vingine, thamani nyingine na utajiri wa hali ya juu. Twende moja kwa moja. Imani ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa uwe nayo ni imani kwamba nina mengi sana ya kusaidia na kufanya hapa duniani. Kumbuka hii dunia inahitaji msaada mkubwa wa uwepo wako. Kumbuka vile vyote ambavyo unaviona vipo, watu wanavitumia na vinawasaidia watu wengi hapa duniani, vimetengenezwa na watu ambao wamekuwa na uthubutu wa kuamua kutokubali kubaki chini, ila wakaona kwamba mimi nina nguvu, nina thamani na nina jambo ambalo nimetumwa kuja kulifanya hapa duniani. Ndio maana wametoa vitu vya kuwasaidia watu wengi. Na wewe gundua leo kwamba unayo nguvu, unayo thamani na unao uwezo wa kutoa msaada na kutengeneza kitu hapa duniani ambacho hakitosahaulika kabisa. Lakini imani ya pili ambayo nakushauri kuwa nayo, anza kuiweka kwenye maisha yako, wala usijutie, wala usijiulize ulize maswali. Kumbuka ubora wako upo njiani unakuja. Sema hivi kwamba ubora wangu upo njiani unakuja. Haijalishi sasa hivi unajiona sio bora, haijalishi sasa hivi umeteseka, haijalishi sasa hivi unaonewa, haijalishi sasa hivi unaonekana mnyonge, huna thamani, unadharaulika, na wenda kwa sababu ya situation unayopitia, kwa sababu ya watu unao interact nao, kwa sababu ya mazingira na hali halisi kwamba kweli maisha yako sio ya thamani kwa sasa, lakini sema kwamba ubora wangu upo unakuja. Sasa anza kujitamkia maneno kwamba mimi ni bora, mimi ni wa thamani, mimi nitafanikiwa, mimi nitafanya jambo lolote ninalolihitaji, na hakika kufika mwaka kesho, kufika mwezi ujao, kufika wiki ijayo, sitokuwa kama nilivyokuwa, kwa sababu kila siku nitakuwa napambana kutimiza maono yangu. Na kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kutokaa na kusubiri kwamba matokeo tu yatakuja, bali ni kuanza kuchukua hatua, kuanza kushika na kufanyia vitu kazi ambavyo vinaboresha maisha yako. Kama ni miradi, anzisha. Kama ni biashara, anzisha. Kama ni kazi, omba, tafuta kazi. Kama ni kuanzisha kitu au huduma fulani, anzisha mara moja. Kumbuka una muda mchache sana wa kuishi hapa duniani. Lakini jambo lingine ambalo nataka Ulifanyie kazi. Namba 3, lazima ujue kwamba napanga mwenyewe ninavyojisikia bila kujali hali ya mazingira yanayonizunguka. Kumbuka, chochote utakachokivutia kwenye maisha yako, chote ni matokeo ya mipango utakayochukua sasa hivi, ni matokeo ya hatua utakazozichukua sasa hivi. Kumbuka, wewe una nguvu ya kuhisia nini unahitaji na kuanza kukifanyia kazi. Hakuna mtu yeyote atatoka jirani, atatoka nje ya nchi, atatoka ukoo mwingine, atatoka mahali kokote aje atengeneze hisia za nini unahitaji kwenye maisha yako, ila mwenye hisia kubwa ya kufanikiwa, kupiga hatua, kutoogopa ni wewe mwenyewe. Ianzishe mara moja, kamwe hutojutia kabisa. Lakini jambo la nne ambalo nataka ulifanyie kazi, ambayo ni imani ya nne ambayo ni nzuri na ifanyie kazi, anza kusema hivi kwamba wema siku zote hushinda tu. Wewe tenda mema kwa kila jambo unalolifanya kwenye maisha yako, usilipize kisasi. Haijalishi ni wangapi wamekuumiza, usishikilie, usiumie wala kuteseka kwa yale maumivu. Anza kutenda mema. Mtu akikutendea mabaya, wewe usianze kumshikilia wala kumwazia mabaya. Anza kutafuta namna ya kuboresha maisha yako. Onesha msaada kwa watu wengine, wasaidie. Haijalishi uliwasaidia baadhi ya watu, lakini baadhi wakakusaliti, baadhi wakakuumiza. Sasa jua kwamba sio situation au sio dunia iliyokusaliti, ila ni baadhi ya watu wachache ambao hawakuwa na nia njema walikuumiza. Kwa usiache kutoa wema wako kwa dunia kwa sababu ya mtu mmoja. Samaki mmoja akioza, mtoe mtupe pembeni. Endelea na kuwashughulikia wale ambao ni wazimu, na hii itakufanya uzidi kustawi na kufanikiwa. Lakini jambo la sita, amini, jambo la tano ambalo lazima ulielewe na ni la msingi. Kumbuka, lazima useme hivi kwamba nina mambo mengi ya kushukuru. Shukuru kwa afya ulio nayo sasa hivi, shukuru kwa hali ya hewa, shukuru kwa watu ambao umejuana nao kwenye maisha yako, shukuru hata kwa wale watu ambao wamekufanyia ubaya, kwa sababu ni kupitia wao umejifunza mambo, ni kupitia wao inawezekana umeboresha jambo fulani kwenye maisha yako, ni kupitia wao waliokutenga, waliokutesa, umeweza kugundua kwamba na wewe una uwezo wa kujisimamia. Kumbuka maisha yako ni ya thamani. Kumbuka maisha yako hakuna atakayetoka nje kuja kuyabeba na kupachika ile thamani unayoishi. Wewe ni wa thamani, wewe ni bora zaidi ya kitu chochote. Wewe utafika mbali, utakuwa mtu mkuu, na hakika hakuna yeyote ambaye ataweza kuwa kama wewe. Wewe ni bora, na mambo mengi inabidi uyashukuru. Shukuru kwa afya, shukuru kwa hali ya hewa, shukuru wazazi wako, mshukuru Mwenyezi Mungu, shukuru maadui zako, shukuru watu waliokutesa, watu waliokunyima nafasi, watu ambao walikusaliti. Shukuru, kwa sababu ni kupitia kushukuru utatengeneza furaha kwenye maisha yako na utawavuta watu sahihi ambao sasa na wao watakuwa na shukurani. Usipokuwa na shukurani, maisha hayatakuwa na shukurani kwako, na watu wa shukurani hawatokuja kwako. Kuwa ni mtu wa shukuru, uone kitakachotokea kwenye maisha yako. Lakini jambo la sita ambalo nakushauri lifanyie kazi, kumbuka lazima ujikubali jinsi ulivyo. Kuwavutia watu sahihi kwenye maisha yako kunategemea ni kwa namna gani unathamini jinsi wewe ulivyo, unajitambulisha wewe jinsi ulivyo. Usivae sura bandia. Don't wear the mask. Kumbuka, maski itatoa indicator au itatoa ishara ya tofauti na wewe jinsi ulivyo, na watu siku nyingine wakija wakagundua, au mtu fulani kumbe he is faking life, watakukimbia, utakosa ile thamani. Ili uweze kuwavuta watu sahihi kwa kitu sahihi na kwa muda sahihi, basi kuwa mtu sahihi, kuwa wewe, na hapo thamani yako itazidi kuongezeka. Lakini jambo la saba ambalo nakutaka ulizingatie na ulifanyie kazi, yawezekana kufanikisha jambo lolote unalolitaka kwenye maisha yako. Hakuna chochote kigumu ambacho kinaweza kukushinda kukifanikisha. Hakuna jambo gumu na zito ambalo haliwezekani hapa duniani. Chochote kile ambacho unakiona kiko hapa duniani, kuna watu walipitia ugumu, walipitia changamoto, walipitia maumivu, lakini walisimamia zile ndoto zao na kuweza kufanikiwa. Na wewe usizuie Weza kuvutia vitu kuweza kuvifanya kwenye maisha yako. Unaweza kufanya jambo lolote likaleta matokeo yoyote unayoyahitaji, na bila wasiwasi utafanikiwa tu. Lakini nane, imani ya nane ambayo inabidi uwe nayo na anza kuifanyia kazi. Kumbuka ujue kwamba kujutia jambo lolote kwenye maisha yako ni hatari, ni sumu na itakupoteza. Basi usijute kwa jambo lolote. Haijalishi umesaliti na mpenzi wako, usijute. Umesalitiwa na wazazi wako, usijute. Umesalitiwa na ndugu zako, usijute. Umetengenezewa uadui na watu wakakuchukia, wakakusema vibaya, wakatengeneza hata mazingira ya kutaka kuondoa hapa duniani. Usijutie kwa jambo lolote. Kumbuka, unapojutia unavuta magonjwa, unapojutia unavutia maumivu, unapojutia unavutia kisasi, unapojutia unavuta maumivu ambayo hayo hutoyasahau kwenye maisha yako. Kumbuka, maisha yako ni ya thamani, maisha yako ni zaidi ya fedha, maisha yako ni zaidi ya dhahabu, maisha yako ni zaidi ya kitu chochote ambacho unakiona cha thamani. Wewe ni bora, wewe ni wa thamani, wewe ni nyota inayong'aa. Yani, you are a shining star more than anything in this world. We love you guys. God bless you. Naamini maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa unapoziweka ishara hizi, imani hizi kwenye maisha yako. Asante sana.